Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Leo tuko katika jimbo hili la Mtoni, pahala ambapo mbunge wa jimbo hili anakuja kukabidhi vifaa kwa ajili ya matumizi ya maji pamoja na usafi katika jimbo lake la Mtoni.
Sheha wa shehia ya Kibweni, sasa ni zamu yako, sasa ni zamu yako na kisima cha kwa mzee Hakiba.
Na vifaa hivi vinakabidhiwa katika shehia tano za jimbo hili, ambapo kuna shehia ya Mwanyanya, shehia ya Mtoni, shehia ya Kibweni, shehia ya Kwagoa pamoja na Sharif Musa, ambazo hizi zinakabidhiwa vifaa hivi yakiwemo matoroli haya pamoja na vifaa vingine vya usafi, bila kusahau matanki haya 10 kwa ajili ya kuhifadhia maji katika maeneo hayo.
Itapata tenki na muhusika wa kisima cha kwa mzee Hakiba naye asogee aongozane na sheha wake wa shehia ya Kibweni. Sheha wa shehia ya Kibweni, sheha karibu zamu yako,
Lakini pia katika siku hii yamezungumzwa mengi kuhusiana na ujenzi wa daraja ambalo wananchi wamekuwa wakilipigia kelele muda mrefu, daraja la kwa Sharif Musa, pahala ambapo wamekuwa wakipata tabu sana kwa ajili ya kuvuka mto wale ambao wanakwenda kwa miguu, na mbunge huyu ametoa ahadi ya kuweza kutimiza ujenzi huo.
na baada ya sheha wa shehia ya Kibweni, sheha wa shehia ya Sharifu Musa ajiandae. Yeye shehia yake kwa siku ya leo kubahatika visima viwili, kisima cha kwa Nosha na kisima cha Kinuru Zone C. Watakabidhiwa matenki na Mheshimiwa Mbunge.
Na kama unavyoona vifaa hivi vimekabidhiwa hapa leo hii katika maeneo haya ya jimbo la Mtoni, mkoa huu wa Mjini Magharibi, Unguja, Zanzibar, Tanzania.
Shehia ya Sharifu Musa itakuwa zamu yao baada ya kumaliza Kibweni, kisima cha kwa Nosha na kisima cha Kinuru Zone C.
Twende moja kwa moja tukashuhudie shughuli hii moja kwa moja ya makabidhiano ya vifaa hivi, lakini pia tukamsikilize mbunge wa jimbo hili akizungumzia pia kuhusiana na matumizi, lakini pia makabidhiano haya ya vifaa hivi vya ujenzi, lakini pia swala zima la usafi.
Muhusika wa kisima cha kwa Nosha nina sheha wa Sharifu Musa zamu yao.
Nimepata barua nyingi na maombi mengi ya wenzetu katika ofisi zetu ambao wamejenga minara, wana visima lakini hawana matanki. Wengine wamejenga minara, wana visima, wana matanki madogo, lita 200, lita 500. Kwa hiyo nikasema moja ya kipaumbele katika mfuko wa jimbo huu tuliopokea milioni 25, basi walau tununue matanki 10 tuweze kugawana katika wale ambao wameleta maombi. Tunayo maombi 18, uwezo wetu kwa sasa ni matanki 10. Tutaanza na hayo. Matanki haya tumetumia zaidi ya milioni 10. Maana kila tanki moja sasa ni milioni moja na kidogo. Kwa hiyo tumetumia zaidi ya milioni 10 katika zile milioni 25 zetu tulizopewa kama mfuko wa jimbo. Sasa mimi niwaombe sana wale ambao najua tayari tumeshawasiliana wakapewa, wakijiona wao hawana matumizi nalo ya haraka ndani ya miezi hii miwili, turejesheeni, maana insha Allah fedha zijazo tutaweka tena fedha maalum za kununua matanki. Asa kheri huko ikawa tayari kwako, lakini tusende kufanya israfu. Nimalizie kwenye swala la maji. Kununua matanki haya haimaanishi kwamba wajibu wa kuhakikisha maji yanapatikana katika jimbo letu ni wajibu wa mbunge au mwakilishi au diwani. Wajibu wa kupatikana maji ndani ya Zanzibar ni wajibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na serikali imetengeneza ZAWA. ZAWA wanapewa fedha na serikali, wanapewa budget na serikali. Sisi tumetimiza yale tuliyoyaahidi ya kutafuta ahueni wakati serikali tukiisubiri itimize wajibu wake. Kwa mimi niendelee kutoa wito kwa serikali, wahakikishe wananchi wanapata maji kwa sababu ndio wajibu. Baada ya swala la maji, swala lenye kusumbua jimbo letu namba 2 ni usafi. Sipendezwi kwa kweli pale ambapo tunakuwa tuna madampo yasiyokuwa rasmi ya kuhifadhia taka, lakini tunafanya nini katika hali iliyopo sasa? Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani, wamejitahidi walau zile taka kuendelea kukaa katika majumba yetu karibu karibu hazipo, walau tunayakusanya sehemu moja. Lakini niwapongeze zaidi wale wananchi ambao wamekuwa wakiwachangia vijana ambao wanazoa taka. Na mimi niendelee kutoa wito, tuwachangieni, kwa sababu taka zile zile hatuna uwezo wa kukaa nazo ndani. Basi tuwachangieni wao wanaozichukua wakazikusanya pahala pamoja, halafu manispaa ikaja kutimiza wajibu wake.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ulivyosikia, hayo ni maneno ya mbunge wa jimbo hili la Mtoni akielezea kuhusiana na matumizi pamoja na makabidhiano ya vifaa hivi ambavyo leo hii amevitoa katika jimbo lake katika shehia tano ambazo nimezitaja hapo awali. Lakini kikubwa amesisitiza kuhusiana na wajibu wa serikali hasa katika mamlaka ambazo zimepewa kusimamia swala zima la maji na usafi, kwa maji ZAWA, lakini pia kwa usafi baraza la manispaa. Nao pia amewataka wawe na umakini, lakini pia kufuatilia na kuwekea mkazo yale ambayo yanawahusu hasa katika upatikanaji wa maji. Kama unavyojua, maji imekuwa ni shida na ni miongoni mwa kero kubwa ambazo zinawatatiza wengi hapa Zanzibar. Na sasa moja kwa moja tukawasikiliza baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na wa Chama cha Mapinduzi ambao walifika hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Nao pia wazungumze machache kuhusiana na matumizi ya vifaa hivi, lakini pia zoezi hili la makabidhiano ya vifaa hivi kutoka kwa mbunge wa jimbo hili la Mtoni.
Chama cha Mapinduzi kilipokwenda kupiga kampeni kilikwenda kwa wananchi, na wananchi walitoa ahadi au waliomba changamoto mbalimbali, na sisi kama chama tuliahidi kwa wananchi, iwapo mtatupa ridhaa tutakutekelezeni. Kwa hivyo leo nyinyi ndo mtakuwa mashahidi, Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, madiwani, mwakilishi, mbunge, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenyekiti wenu wa kusimamia mambo haya ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunashuhudia sote kwa pamoja hapa. Kesho tutaulizwa kwa Mwenyezi Mungu, wametekeleza?
Mengi wameanza kuyafanya tangu huko kipindi cha nyuma, lakini leo ni ushahidi tosha kwamba tumeletewa matenki haya kwa ajili ya kuhifadhia maji na kusambaza kwa wananchi, lakini tumeletewa mabero haya kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo yetu. Nataka niombe na mimi wananchi kwamba hivi vifaa tuvitunze, tuvitunze ili vidumu, kwa sababu chochote unachokitunza kinadumu. Lakini nataka pia niwaombe sana kupitia hadhara hii tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu hawa kwa hali na mali, kwa sababu wamedhamiria kikweli kweli kutuletea maendeleo katika jimbo letu hili la Mtoni.
Vifaa hivi ambavyo tutakapokabidhiwa vijana tuvitunze kama alivyosema diwani mwenzangu, lakini na wale wazee wangu ambao watakabidhiwa matenki haya ya maji. Matenki haya tumekabidhiwa kwa sababu yafanye ile kazi ambayo iliyokusudiwa. Tusije tukachukua tenki hili tukenda tukaliweka kitako chini, limekaa kitako kwa muda wa miezi miwili mitatu, yanaharibika. Hasara kubwa sana. Hizi ni fedha zetu za mfuko wa jimbo.
Jamani, leo tumekuja kukabidhi vifaa hivi mwendelezo, na hapo mbele kidogo wanasheria Mtoni watafurahika zaidi, kwa sababu hao wana kilio cha daraja. Mheshimiwa atatekeleza agizo hilo, watajengewa daraja ile kwa kuwanusuru wale watoto wetu kupata kazi ya siku ya kwenda shule, siku ya kipindi cha mvua katika shehia ya Mtoni. Jamani, tuwe na imani kwa viongozi wenu pamoja na sisi tukiungana bunge, mwakilishi na madiwani.
Na sasa moja kwa moja tumesikia yote ambayo yamejiri, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa KTV TZ Online, bado una fursa ya kuweza kununua nyumba au kumiliki nyumba kule nchini Oman. Kama tulivyokuletea taarifa hii, ni wewe tu kuweza kufika pale Verde, lakini nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 6 watakuwa kule Sea Cliff Hotel Dar es Salaam kwa ajili ya manunuzi ya nyumba hizo. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa kufika pale kwa ajili ya kwenda kununua nyumba hizo kule nchini Oman kuanzia tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 pale Sea Cliff Hotel jijini Dar es Salaam.